Karibu sana, ini Mengi Simulizi. Leo inakuletea simulizi nzuri sana. Msimuliaji wako leo ni Mr. Mengi aka Kisiki. Ilikuwa mida ya jioni kabisa nikiwa narudi kutoka kazini. Kwani siku hiyo nilichelewa kidogo kutokana na kazi kuwa nyingi kazini hapo. Kwa majina naitwa Shabani Omari. Ni mfanya biashara mdogo mdogo katika jiji la Dar es Salaam. Naishi na mke wangu pamoja na mtoto ambaye kwa sasa yupo shuleni boarding. Nashukuru Mungu kusema la ukweli, kwani familia yangu ina furaha siku zote. Nikiwa nakaribia kushuka kituoni kwangu, ghafla nikaokota noti ya shilingi 1000. Wakati huo nilikuwa natokea kazini. Hivyo nilivyoshuka nikakutana na hiyo noti ya shilingi 1000. Noti ambayo ilikuwa imekunjwa vizuri sana, kwani inaonekana mtu ambaye aliyodondosha alikuwa maeneo hayo ya stendi, na nadhani alikuwa naye anashuka kwenye gari kama ambavyo mimi nimeshuka. Nilishuka kwenye gari na kuanza kuelekea barabara ya kwenda nyumbani kwangu ninapoishi na mke wangu. Nikiwa naendelea na safari yangu, nikaona nipitie dukani kwa Mangi ili nimnunulie hata soda na nimpelekee mke wangu kipenzi, kwani nampenda sana. Ila ghafla nikiwa natoa ile hela ambayo nimeokota muda ule nikiwa kwenye pale stand, ajabu nilipotaka kuichukua mfukoni, sikuiona ndugu yangu. Nilishtuka sana, ila nikajipa moyo na kusema labda itakuwa ilidondoka njiani. Nikaamua kutoa pesa nyingine na kununua zawadi ya mke wangu kipenzi sana. Kwani nampenda sana mke wangu. It's my sweet. Oh, she's my baby. Nilifika nyumbani mida ya saa 2 usiku. Mke wangu alifurahi sana kuniona, kwani alikuwa ananipenda sana mume wake. Nilifika na kwenda kuoga ili kuondoa uchovu. Baada ya hapo nikakaa na mke wangu na kupata chakula cha usiku, huku tukiendelea na stori za hapa na pale. Hakika mke wangu alikuwa mtu wa furaha muda wote, yani tukiwa tunaendelea na stori, nikaamua kumhadithia kile kilichonitokea mimi pale stendi wakati narudi kutoka kazini. Na nilimwambia mke wangu kwamba nilipokwenda dukani ile pesa niliokota, kusema la ukweli sikuiona. Cha ajabu mke wangu hakushangazwa sana, badala yake akasema kuwa itakuwa sikuweka vizuri kwenye mfuko wangu. Na mimi nikakubaliana naye, huenda ikawa kweli sikuweka vizuri ile hela na ndio maana ilipotea. Tulimaliza kula na kuamua kwenda kulala. Nikiwa nimelala nikaota kama mtu anagonga mlango hivi. Ajabu, kila nilipotaka kumshtua mke wangu nilikuwa nashindwa kabisa.
Ilikuwa ni ajabu sana, ni ajabu kweli kweli. Asubuhi kulipokucha, nikiwa najiandaa na kwenda kazini, ajabu niliona ile hela kwenye mfuko wangu wa suruali. Da, ilikuwa ni maajabu kweli kweli. Hakika nilishtuka sana pindi nilipoiona tena ile hela kwenye mfuko wangu wa suruali, kwani kumbukumbu zangu ziliniambia kuwa ile hela ilikuwa imedondoka. Asa iweje niione tena? Hatari. Ila ndo hivyo. Nikaguna, nikaamua nimuite mke wangu aje nimwonyeshe ile hela alafu abaki nayo atuimue. Mke wangu, mke wangu, we mama Mena. Abe, abe, nakuja jamani, mme wangu. Nilikuwa namalizia usafi kidogo. Oh. Kumbe sawa. Sawa mke wangu. Hivi mke wangu, unakumbuka ile hela niliyokuambia jana imepotea kiajabu? Ndio nakumbuka. Vipi, umeiona au? Huwezi amini. Eti nimeikuta vile vile kama nilivyoiweka, yani ni mambo ya ajabu kweli kweli. Kweli? Mke wangu aliguna. Aliguna kidogo tu, nikashangazwa, hata yeye pia akashangazwa sana. Mke wangu kweli tena. Hasa sikia nakwambia kitu mke wangu. Ichukue, ongezea kwenye mahitaji yako, sawa? Sawa, nimekuelewa mume wangu. Nipe hiyo hela. Nilimpa mke wangu ile hela kisha nikamwaga na kwenda zangu kazini. Nikiwa njiani natembea kuelekea kwenye kibarua changu cha kila siku, nikasikia sauti ya mtu ikiniita. Mwanzo nikazani labda sio mimi, kwani watu wengi sana wana jina kama langu. Ila ghafla nilishtuka niliposikia yule mtu akiniita jina langu kwa nguvu. We Shabani! We Shabani! Niliamua kugeuka nijue ni nani huyo. La haula! Ile kugeuka tu nikakutana na sura ngeni machoni mwangu. Alikuwa ni mdada hivi mwenye rangi nzuri ya kuvutia na mwenye dimples, mashallah. Habari yako Shabani? Ah, nzuri tu, lakini sijakupata bado. Nani mwenzangu? Na jina langu umelijuaje? Kwa hiyo mi umenisahau jamani? Naitwa Shamira. Tumemaliza wote shule ya msingi jamani. Oh, itakuwa nimekusahau tu maana sasa hivi wote mmebadilika sana yani. Amna, tupo kawaida mbona. Vipi, naona ndo unawahi kwenda kazini eh? Basi tutakutana baadaye tuongee, sawa? Baadaye saa ngapi? Na utanionaje wakati hujui natoka saa ngapi? We usijali, nitakupigia simu sawa? Bye. Atanipigia simu kwani namba zangu anazo?
Ama nilijiuliza nikakosa jibu. Nikaamua kuwahi kazini kwanza. Ghafla nikawa na mawazo kichwani nikimwaza sana kwa nini aliniuliza maswali kama yale. Ghafla nikiwa kazini nikapigiwa simu na namba ngeni, ikanieleza habari ambazo zilinifanya nikose nguvu kabisa. Alo? Alo? Wai upesi, mke wako kadondoka ghafla. Nilitoka nje upesi niwe nyumbani, ila ghafla nilipofika nilishtuka kuona mke wangu upande mmoja akiwa ameoza kabisa. Nilifika nyumbani haraka sana, nilishtuka kuona mke wangu akiwa mpande mmoja ameoza kweli kweli kabisa. Mungu wangu, ni nini hiki tena kimemkuta mke wangu? Mbona asubuhi nilimwacha akiwa mzima kabisa? Sasa ugonjwa huu kaupata wapi? Ai, ni ugonjwa gani tena huu? Nilijiuliza maswali ambayo mpaka muda huo sikujua nani wa kunijibu. Hakika nilikuwa katika wakati mgumu sana. Nilichanganyikiwa na sikujua nini nifanye muda ule, kwani mwili ulikosa nguvu ghafla tu. Mke wangu, nini kimekupata mama? Eh? Eti mpenzi. Nilijaribu kumuuliza ili anambie nini tatizo mpaka akawa vile ghafla. Ila nikashangaa kuona ananyanyua mdomo kama ishara ya kusema kitu ghafla. Nikamsikia akisema, mme wangu, mme wangu, ela. Alitamka kwa shida sana, ila mimi niliweza kuelewa neno hela tu. Sasa mke wangu, unataka nikupe hela ama mbona sikuelewi? Jamani, au umeiba hela ya watu ndo wakakufanya hivi? Niambie tafadhali. Ila kama nilikuwa naongea peke yangu vile, kwani mke wangu alishindwa kusema tena na kuzungumza chochote kile. Na mimi nikabaki katika kizungumkuti, sijui nini nifanye muda huo. Ile nikaona vema nimpigie shemeji yangu ambaye dada wa mke wangu, ili aje tujadili kuhusu ugonjwa huu wa ghafla. Alo shemeji. Alo. Sema shem. Habari yako? Salama. Samahani shemeji, nakuomba uje nyumbani, kuna tatizo mara moja. Naye alitaka kuleta maswali mengi, ile nikamsihi aje tuongelee huku, kwani kwenye simu sio vizuri. Punde shemeji yangu yule akawa amekuja, ila ghafla alishangaa sana kuona dada yake yupo kwenye hali kama ile. Wakati muda sio mrefu wametoka kuzungumza mambo ya familia. Shem, mbona sielewi hapa, dada kapatwa na nini? Mbona yupo hivi sasa? Aliniuliza swali ambalo sikujua na mjibu vipi, ila nikamtaka tushauriane nini tufanye, ila yeye akanisihi tumpeleke mke wangu kwa wataalamu, na mimi nikasema bora hospitali kwanza. Basi tukaamua kuita usafiri ili utupeleke hadi hospitali. Ila ajabu Nikiwa tumepanda katika gari, ghafla nikisikia sauti masikioni mwangu ikinambia kuwa Shabani, Shabani, utampoteza mke wako siku si nyingi. Shabani, Shabani, utampoteza mke wako siku si nyingi. Naam, niliogopa sana, kwani sikujua sauti hiyo imetoka wapi. Nikaamua nimuulize na yule shemu wangu kama amesikia au ndo mimi tu, ila ajabu yeye hakusikia chochote kile. Tukiwa tunakaribia hospitali, tuliita manesi wale kutupokea, ila nikashangaa kuona mwili wa mke wangu ukigoma kutoka kwenye gari tulilolipanda. Da, kweli kabla hujafa hujaumbika. Mungu wangu we. Ghafla nilishtuka kuona mwili wa mke wangu ukigoma kushuka kabisa kwenye gari ambalo tulilipanda. Da, ndugu mpenzi msikilizaji, muda ule nikiwa nashangaa nisijue nini nifanye, nikaona manesi wa hospitali ile wakija kwa kasi na kushangaa tukio lile, tukio ambalo lilionekana ni geni kwao. Daktari, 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 isije ikawa hawa watu wana lengo baya ambalo wamepanga kufanya katika hospitali yetu, maana sio kawaida kabisa yani. Nesi mmoja eneo lile aliamua kumwambia daktari tukio lile, na ghafla nikashangaa kuona jopo la waandishi wa habari wakiwa wanasogea eneo lile, eneo ambalo tulipokaa, na lengo lao ni kuchukua picha na dodoso zingine. Hakika ilikuwa ni aibu ambayo sitoweza kuisahau. Nikamwamuru dereva wa teksi aondoshe gari haraka sana. Nilimwamuru kwa haraka ili aondoshe gari eneo lile ili turudi nyumbani tujue nini tufanye. Hatukuchukua muda sana, tukawa tumefika nyumbani. Ila shemeji yangu akaniaga kidogo kuwa anatoka, atarudi hapo baadaye au kesho. Nakumbuka nilikuwa mtu wa mwanzo sana kufikiria nini nifanye wakati wote, na nilijawa na wimbi la mawazo, nikiwaza nikiwazua na kukosa jibu gani nifanye. Mpaka muda huo sikujua nini nifanye, na kadri muda unavyoenda hali ya mke wangu ilikuwa inazidi badilika. Da, nifanye nini sasa? Au ni laana hizi? Mbona kila siku mimi tu jamani? Nifanye nini mimi jamani? Au ni laana hizi? Mbona kila siku ni mimi tu jamani? Nikiwa kwenye wingi wa mawazo, ghafla nikapitiwa na usingizi. Kwenye usingizi huo nikajiwa na ndoto ya ajabu sana sana, kwani nilijiona nipo sehemu ambayo tofauti kabisa na duniani. Mbele yangu alisimama mwanamke mrembo sana, alikuwa amependeza kupita kiasi, huku akinionyesha ishara nimfuate. Ila cha ajabu, sura yake ilikuwa sio ngeni machoni mwangu. Ajabu ni kuwa mwanamke yule alikuwa ananiongoza nimfuate kwenye maji ya bahari.
Yaani nikiwa nataka kukanyaga maji, ghafla nikashtuka kutoka usingizini. Ah, he, hatari. Huku jasho likiwa linanitoka sana. Mungu wangu, nini hiki? Nikaamua kutoka kwenda kumtizama kwanza mke wangu anaendeleaje. Alikuwa anazidi kuoza siku zote. Siku kadri zilivyokuwa zinakwenda, mke wangu alikuwa anaongezeka kuoza mwili wake. Nikiwa nimechanganyikiwa, niliamua kumpigia simu shemeji yangu kuwa nimekubali twende huko kwa mtaalamu. Niliamua kutoka nje ili nipate hata chochote kile ili nile, kwani muda wote huo nilikuwa sijapata hata chakula kutokana na matatizo niliyokuwa nayo ambayo yalikuwa mbele yangu ni mazito kweli kweli. Nikiwa narudi nyumbani, ghafla nilishtuka kupokelewa na harufu nzuri ya marashi ambayo iliniumiza sana pua yangu. La haula! Nilishtuka kuona mgeni ndani, mgeni ambaye sikujua amefikaje pale bila taarifa. Wewe ni nani? Mbona unaingia bila hodi? Nilimuuliza swali. Naitwa Shamira, alinijibu huku akiwa anatabasamu, tabasamu ambalo lilisisimua mwili wangu. Shamira? Ya, ndo mimi. Umenisahau? Oh, nimekupata sasa. Haya, niambie, mbona saa hizi bila taarifa na umepajuaje hapa? Nikiwa nasubiri jibu anipe Shamira, ile nikashangaa akinikatisha. Shabani, yote utayafahamu baadaye, ila mimi nimekuja kwa lengo moja tu. Lipi hilo? Nilimuuliza huku nikiwa sina imani naye kabisa. Najua una hofu na mimi, ila usijali, utanijua tu. Ila kikubwa nimekuja kumsaidia mke wako. Umemjuaje mke wangu? Shabani, muda huu si wa kuuliza maswali jamani, ila jua kuwa yote umesababisha wewe Shabani. Kwa nini niwe mimi nilosababisha? Ujui eh? Basi siku ikifika utajua, ila nikukumbushe tu, mke wako usimpeleke kwa mganga. Niliguna maana nilihisi kuchanganyikiwa, maana sikujua Shamira ni nani mpaka muda huo. Nikiwa nipo na tafakari nisijue nini nifanye, ghafla shemeji yangu alifika na akadai kuwa twende fasta kwa mtaalamu, maana alishamwambia kuwa tutaenda muda huo. Nikiwa nimeelekea ndani kubeba mwili wa mke wangu, nilivyorudi pale sebleni sikumkuta tena Shamira, wala hakuaga anavyoenda. Safari ikaanza kwenda kwa mtaalamu, mtaalamu ambaye aliishi maeneo ya Bagamoyo. Ajabu, mpaka tunafika jioni katika gari bado tulikuwa njiani, hatujafika Bagamoyo. Nikaamua nichungulie nione tumefika wapi. La haula! Hey!
Kumbe tulikuwa tupo eneo la makaburini, huku kukiwa na kelele za shangwe. Shangwe zilizidi sana kusikika mahali pale. Hivi shemeji, hizi kelele na wewe unazisikia ama? Nikaamua nimuulize shemeji yangu kama na yeye anasikia ama vipi. Ndiyo shemeji, nasikia. Kuna nini kwani huko? Hapana, mimi mwenyewe sifahamu ni kelele za nini, ila shemeji, unajua hapa ni wapi lakini? Hapana, sijui ni wapi hapa. Hapana, sijui ni wapi hapa tumefika. Akaniuliza swali ambalo fika kabisa hakujua nini kinaendelea. Hapa tupo eneo la makaburini. Makaburini? Akauliza huku akiwa na wasiwasi. Akauliza huku akiwa na wasiwasi ndani yake kufikiri ni kitu gani kimetokea hapa. Tumefikaje hapa sasa? Na iweje dereva haje huku jamani? Tukiwa tunashangaa nini tufanye, ghafla ulikuja upepo mkali sana uliofanya hadi gari tulilolipanda kutingishika kwa nguvu sana. Tukiwa eneo lile la makaburini na nisijue nimefikaje eneo lile, ghafla kelele zile za shangwe zilizidi sana kusikika mahali pale. Hivi shemeji, hizi kelele na wewe unazisikia ama? Nikaamua nimuulize shemeji yangu kama na yeye anasikia ama ni vipi.
Ndiyo shemeji, nasikia. Kuna nini kwani huko?
Hapana, mimi mwenyewe sifahamu ni kelele za nini. Ila shemeji, unajua hapa ni wapi lakini?
Shemeji, hapana. Sijui ni wapi. Sijui ni wapi hapa tumefika.
Akaniuliza swali ambalo fika kabisa hakujua nini kinaendelea. Shemeji, hapa tupo eneo la makaburini.
Makaburini?
Akauliza huku akiwa na wasiwasi. Alikuwa na wasiwasi kubwa ndani yake. Tumefikaje hapa sasa? Akawa anajiuliza.
Shemeji, tumefikaje hapa sasa? Iweje dereva haje huku jamani?
Tukiwa tunashangaa nini tufanye, ghafla ulikuja upepo mkali sana. Nilikohoa kidogo. Upepo ule ulinifanya niwe na kwikwi na kujikuta na kikohozi kikali, nikakohoa tena. Ule upepo mkali ulifanya hadi gari tulilolipanda kutingishika kwa nguvu sana.
Ni nini hiki shemeji?
Shemeji yangu aliniuliza swali ambalo aliuliza huku machozi ya uoga yakimjia. Nikiwa na tafakari cha kufanya muda ule, ghafla mwili wa mke wangu ukawa umeanza kutoa harufu kali sana Yaani kana kwamba ushaoza tayari. Ah. Nini hiki tena? Nini hiki tena jamani? Mbona kila siku ni mimi tu? Ah, Mungu we. Kila siku mimi ni matatizo tu. Tukiwa tupo ndani ya lile gari, ghafla giza nene lilitanda juu la angani. Lilitanda giza hilo kiasi kwamba na kusababisha mpaka nisione tena mbele kuna nini. Shemeji, shemeji, niliita bila mafanikio yoyote yale ya mtu kuniitikia. Nikiwa naendelea kuwaza nini nifanye, ghafla nikapitiwa na usingizi mzito sana, ikanijia ndoto. Oh. Shabani, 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 akakoa yule mtu. Shabani, utampoteza mke wako, inabidi utafute msaada haraka iwezekanavyo. Nilishtuka kutoka usingizini nisijue sauti hiyo ilikuwa ni ya nani, kwani toka muda huo sikujua nipo wapi. La haula, kumbe nilikuwa nimelala juu ya kaburi huku kukiwa kimya kabisa. Ajabu, hata lile gari lililokuja nalo sikuliona tena kabisa. Nikiwa nazidi kushangaa mazingira yale ya ajabu ajabu, ghafla mbele yangu alitokea mwanaume mmoja ambaye kwa muonekano wake ni mzee kabisa. Alikuwa anakuja eneo nilipo mimi. Aliweza kunifikia mzee yule pale nilipokaa. Mzee yule alikuwa na muonekano wa ajabu sana. Nilipotaka kumsalimia akanizuia nisifanye hivyo. Kijana, una matatizo makubwa sana, aliniambia hivi. Yule mzee mpaka muda ule sikujua ni nani na anataka nini, kwani sikumfahamu kabisa. Kijana, najua unajiuliza nimekujuaje, ila utanijua tu, utanijua tu hapo baadaye. Ila nakuona una matatizo sana. Je, upo tayari nikusaidie? Niliamua kukubali tu, maana toka muda ule sikujua nini nifanye. Ila ajabu ajabu sana, alinipa sharti ambalo sitolisahau maishani mwangu. Shabani, Shabani, aliniita. Naam mzee. Unatakiwa utafute hela ile uliyompa mke wako ile siku ambayo unaenda kazini, sawa? Mzee, asa mimi nitaipata wapi jamani? Nenda madukani kote ya karibia kwako utafute, kwani ile ndio tatizo, kwani ile sio hela kama unavyoona, bali ni jini lile. Eh? Nilishtuka sana, kwani sikujua nini hatima yangu. Hakika nilijilaumu sana kwa tamaa ya pesa Iliyonifanya nichukie kuishi duniani. Nikiwa nipo maeneo ya makaburini bado na yule mwanamume ambaye toka muda huo nilikuwa bado sijamfahamu ni nani, nikiwa nataka nimuulize angalau swali hata moja, ghafla nikashangaa kuona giza nene likitanda eneo lile, huku sauti za ajabu zikiwa zinasikika, kwani sikujua zinatokea wapi. Nikiwa katika sintofahamu, nikahisi kama kuna mtu kanishika kwenye bega hivi. Nikiwa nataka kugeuka, ghafla nikakutana na sura ya yule mwanamume. Mwanamume yule mzee ambaye nilikutana naye mwanzo kabisa, akinisihi niwahi niende nikatafute hiyo hela, kwani naweza mpoteza mke wangu. Aliniambia naweza ukapoteza ndugu zako wengi tu. Nikashtushwa kidogo, nikamsikia mzee akikohoa. Shemeji yangu yuko wapi? Simuoni tena. Nikaanza kushangazwa. Haki ya Mungu, shemeji nao wamemchukua. Ah, toba ilahi, mambo gani haya sasa? Amewakosea nini jamani? Kijana, muda huu sio wa kujiuliza maswali, inabidi uende haraka kabisa kabla ya siku 3 kuisha, sawa? Aliniambia yule mzee. Sawa, nimekuelewa mzee. Nikaona hakuna namna, inabidi nirudi tena nyumbani ili niende maduka yote ya pale ili niulize mke wangu alimpa nani ile pesa, ili niombe anirejeshe kwa gharama yoyote ile. Nikaamua kuanza safari usiku ule, kwani niliona nikibaki eneo lile naweza poteza maisha yangu. Hakika njiani nilikutana na majanga mengi sana, kwani eneo lile lilikuwa pori kubwa sana, pori ambalo lilikuwa linatisha na misisumko ya ajabu. La, pori lililojaa kima, ngedere na wanyama wa ajabu wakikatiza. Ni mambo mazito. Ajabu, nilikuwa nakutana na watu wanatembea huku wamebeba maji, wengine wakiwa wamebeba kuni. Ajabu, nikiwa kila ninayetaka kumsemesha alikuwa akinipita tu kama hanioni. Da, huku ni wapi sasa? Maana toka muda ule niliokuwa sijui tupo eneo gani. Nikaamua kuongeza mwendo. Punde nikakutana na barabara ya rami. Nikiwa nimesimama kwenye njia ile ya barabara, lilifika gari moja la mizigo, na mimi nikaona bora niombe angalau hata lifti tu. Nikiwa nipo kwenye gari lile, nikaamua kumuuliza dereva, hapa ni wapi? Hakika jibu lake lilinivunja moyo. Ah, we mshamba nini unauliza hapa wapi? Hapa tupo Ifakara kijana. Unazingua bwana wewe.
Ifakara? Niliuliza kwa mshangao, kwani sikutegemea kama nitakuwa pale muda ule. Basi dereva akashika njia ya kwenda Dar es Salaam, kwani yeye pia alikuwa anakuja huku Dar. Nilifika nyumbani ninapoishi mida ya saa 4 asubuhi. Ile naingia ndani tu, nilistaajabu kuona nyumba yangu imepangwa vizuri sana, akati niliacha ikiwa haieleweki, yani ovyo ovyo. Kama unavyojua tena, mtu ukiwa umesafiri kila kitu kinakaa vagrant. Nikaona bora nianze kazi ya kutafuta kwanza ile hela kabla siku 3 hazijapita. Nilifika dukani kwa Mangi, nikamuuliza kama mke wangu alifika juzi kununua kitu chochote. Ajabu akanijibu kuwa hajamuona toka wiki hizi. Nikiwa najiandaa kutoka kwenda kwenye duka jingine, nikakutana na rafiki yangu Lazaro. Ah, Shabani, za siku bwana. Mzima we? Alinisalimia. Ah, fresh tu, vipi? Safi, mbona kama umechoka hivyo? Tatizo nini ndugu yangu? Aliniuliza. Da, we acha tu. Mwenzako nina mitihani. Yaani nina mtihani mkubwa sana. Mtihani huo sio poa ndugu yangu. Ehe, niambie, naweza kukusaidia kwa sababu ni maisha tu haya ndugu yangu, sawa? Nikamsihi twende nyumbani kwanza ili nimhadisie yaliyonikuta. Tulifika nyumbani na kuketi, ndipo nilipoanza kumweleza matukio yote ya toka mwanzo. Nakumbuka alisikitika sana na mkasa wangu, ila aliniambia maneno ambayo kweli kweli alinigusa katika moyo wangu. Shabani rafiki yangu, tatizo lako haupo karibu na Mungu, ndo maana shetani anapata nafasi ya kukuharibia maisha yako. Niliguna kisha nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Ndiyo Shabani. Hivi mwisho wako kufanya ibada ni lini? Hapana, kwa kweli sikumbuki, nilimjibu. Umeona sasa, inabidi kuanzia sasa uanze kufanya ibada na toba yote. Mungu atakusamehe mambo yako yote, alafu matatizo yako yote haya yataisha. Kwa hiyo nikianza kufanya ibada yote yataisha na mke wangu atarudi. Ndiyo maana yake. Tena ikiwezekana kabisa uokoke kabisa Shabani. Naona umeamua kuja kunihubiria, sio eh? Ghafla nikashangaa naanza kumbadilikia rafiki yangu Lazaro kwa madai kuwa amekuja kunishauri ili nibadili dini au la. Bora hata niende kwa wataalamu, lakini sio nije huko eti inabidi uokoke. Huna akili wewe. Lakini rafiki yangu Lazaro alitoka huku akisikitika sana. Asante, asante.
Siwezi kukulaumu, siwezi kukulaumu. Kuna roho ya giza inakupeleka na kukuchezea. Mimi nitazidi kukuombea siku hadi siku, maana hapa nimeona kuna roho ya giza ipo ndani kwako. Rafiki yangu Lazaro akiniambia maneno hayo. Hakika nilikwazika sana na maneno yake, nikaamua nimfukuze ili kesho niende kwa wataalamu tu. Mpaka siku hiyo ikawa imebaki siku 2 tu katika zile siku 3 alizonipa yule mzee ndakwenda kutatua tatizo la mke wangu. Nilizidi kuchanganyikiwa kwa kweli. Nilizidi kuchanganyikiwa. Nilizidi kuvurugwa hasa kabisa. Kesho yake nikaamua nifunge safari hadi Kigamboni. Kuna mtaalamu mmoja nilisikia yuko maeneo ya Kigamboni huko, kwani rafiki yangu mmoja alinieleza. Nikafika Kigamboni mapema sana, nilikutana na foleni kidogo, kwani watu wengi walikuwa wanasubiri tiba. Zamu yangu ikafika. Ajabu, nilivyoingia ndani ya chumba kidogo cha yule mganga, nusura nizimie, kwani nilikutana uso kwa uso na sura ya mke wangu. Nilinyanyuka fasta na kutaka kukimbia eneo lile, maana toka muda ule nilishaona nilikuwa kwenye mtihani mzito sana. Nilishtuka nikivutwa mguu na kuamrishwa nikae chini upesi. Wewe kijana, mbona unafika hapa na kuanza kutaka kukimbia? Nini tatizo labda? Nikiwa bado nimekaa pale chini kwa uoga, nikaamua nimwangalie ni nani huyu. Mbona sauti sio kama ya mganga hivi? Baadaye nikasikia tena sauti hiyo.
We kijana, we kijana, mbona unakuja na kuondoka sasa?
Nilinyanyua uso wangu, la haula, kumbe hakuwa mke wangu kama nilivyodhani, bali alikuwa ni mganga wa pale. Maana sauti ya pili ilikuwa ni sauti kama ya mke wangu. Hivyo ilinipa faraja ya mimi kubaki na kusikiliza nini kinaendelea, ukilinganisha na sauti ya kwanza iliyonitisha sana. Kijana, inaonyesha una matatizo makubwa sana yapo mbele yako, aliniambia yule mganga. Naomba unisaidie mganga, naomba unisaidie, nateseka sana mimi. Nilimuomba huku sura yangu ikiwa ni ya kuhitaji msaada. Sura yangu ilikuwa ya huzuni. Naomba unisaidie, naomba unisaidie ndugu yangu, maana niko katika wakati mgumu sana. Usijali kijana, nitakusaidia sawa, ila inabidi ufuate masharti ambayo mizimu itakupa sawa? Sawa, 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 nipo tayari, nipo tayari, nilijibu, maana nilishaamua liwalo na liwe. Sasa kamata hiki kibuyu Kisha sema unataka mzimu ukufanyie nini, sawa? Nilishika kile kibuyu kisha nikaanza kutaka kusema yote. Mizimu, naomba mnisaidie, mimi ni kijana mdogo sana tena, ila nina matatizo yananikumba. Nataka mke wangu na shemeji yangu warudi. Nilimaliza kisha nikarudisha kile kibuyu kwa mganga. Baada ya kusema maneno yale, nikakabidhi kibuyu kwa mtaalamu. Shabani, Shabani, aliniita yule mganga. Nilijiuliza jina langu amelijuaje, ila nikashangaa akisema kuwa mizimu imemtajia jina langu. Naam. Wakati mzee ananiita niliitika, huku nikiwa na shauku ya kutaka kusaidiwa fasta. Mizimu imekupa masharti. Je, utaweza kuyatimiza yote? Ndiyo, ndiyo nitaweza. Niambie tu, niambie tu ndugu yangu, nitaweza. Nilimjibu. Nilimjibu kwa ujasiri, wakati hata sijasikia nini masharti gani na anataka nifanye nini na wapi na wakati gani. Unatakiwa uende ukafanye mapenzi na mwanamke kichaa. Umenielewa? Eh? Unasema? Nilimuuliza tena mganga. Akanambia, unatakiwa uende ukafanye mapenzi na mwanamke kichaa. Jamani. Mganga, kichaa tena? Huoni kama ni dhambi hiyo jamani? Niliuliza huku nikiwa wazi na hasira, maana sikupenda sharti lake hata kidogo. Kwa hiyo nitafanyaje mganga? Kwa hiyo unaona hilo ndo gumu, sio? Kama utaki toka nje uendelee kuandamwa na mabalaa yako. Hapana mganga, hapana. Naomba nisaidie mtaalamu. Nipo tayari, nitafata masharti. Hakika nilihisi kuchanganyikiwa, maana toka muda huo sikujua nitampata vipi huyo mwanamke. Yaani kumtafuta mwanamke kichaa si jambo la kawaida. Bado masharti mengine mawili. Unatakiwa kila siku ya Jumanne na Jumamosi uende eneo la makaburini, kisha uanze kula chakula pale na uoge eneo lile na kulala hapo hapo, sawa? Du! Nilicheka kwa huzuni, niliguna, maana niliona dhahiri ni mtihani mkubwa. La tatu na la mwisho, inabidi kwa wiki uoge mara moja tu, sawa? Na kila mvua inaponyesha inabidi utoke nje uogelee ukiwa uchi. Da! Nakumbuka niliishiwa nguvu kabisa, kwani sikuwahi kukutana na mambo kama hayo. Sikuwahi kabisa Kukutana na mambo kama hayo kabla. Nikaamua niondoke, nikajifikirie naanzaje kutekeleza, ila kauli yake ilinivunja maini na nilijisikia kuwa mpweke sana katika dunia hii. Kaa ukijua Shabani, wiki moja uwe tayari ushatekeleza, aliniambia. Nikaamua nimlipe hela yake kisha niondoke zangu. Nikiwa nipo njiani narudi, nikamuona mwanamke anapita barabarani huku akili yake ikiwa haipo sawa. Bila shaka alikuwa ni kichaa. Hapa hapa ndo penyewe hapa, niliwaza moyoni, huku nikiwa na lengo la kutaka kwenda kumbaka. Nikaanza kumfuatilia kinyumenyume, ila ye mwenyewe hakugundua chochote. Mchumba, mchumba, baby, honey. Nikaanza kumtania ili niweze kumpata kiurahisi. Ajabu naye alianza kufurahia jinsi ninavyomuita vile. Nikawa namsogelea kwa lengo la kuanza kumbaka mwanamke yule. Ghafla nikashangaa kuona akianza kupiga kelele za mwizi. La haula, kumbe alikuwa sio kichaa maskini da. Maisha ya jamani. Alikuwa ni mtu anayejielewa, ila ugumu wa maisha ndio ulimfanya awe vile. Nikashangaa kuona jopo la watu wakija, nikaona bora nikimbie tu, maana palikuwa sio salama sana kwa upande wangu. Nikiwa bado nipo njiani natembea na nisijue nini nifanye muda ule, maana masharti ya mganga yalikuwa ni magumu sana, na masharti ambayo yalinikosesha raha kabisa. Eti niende nikaoge makaburini. Mimi huyo? Ka kweli huyu mganga nahisi akili zake hazipo sawa. Yaani hivi angekuwa yeye angeweza kweli? Nilikuwa nimebaki huku najiuliza maswali ambayo sikujua nani wa kunijibu mpaka muda huo. Nikaona bora nishike njia ya kwenda nyumbani kwangu kwanza nikapumzike ili nizidi kufikiria nini nifanye. Nikaanza safari ya kwenda nyumbani kwangu mida ya saa 2 kamili. Mida hiyo ya saa 2 kamili nikawa nimefika tayari nyumbani. Ajabu nilivyokaa kwenye kiti tu nikapitiwa na usingizi nikiwa nimelala 444. Ikanijia ndoto. Nikaota nipo njiani natembea. Ghafla akatokea mwanamke mmoja akasema nimfate, na mimi nikawa namfuata bila kuuliza nini shida yake. Tazama pale, unaona nini? Aliniuliza. Sioni kitu mbona, nilimjibu. Akawa kama anapiga ishara fulani hivi, sikuelewa anamaanisha nini. Kisha akamwaga unga mweupe hewani. Nikashangaa kumuona mke wangu akiwa amechoka sana, yani alikuwa hana nguvu kabisa. Mke wangu, mke wangu, mke wangu! Nilijikuta naita kwa nguvu sana wakati nilikuwa nipo mwenyewe tu. Ina maana gani hii ndoto tena jamani?
Nikiwa nimekaa najiuliza, ghafla mvua nje ikasikika ikinyesha. Hapo ndipo nikakumbuka yale masharti ya yule mganga kuwa inabidi niende kuogelea huku nikiwa uchi kabisa. Da! Basi nikatoka nje ya nyumba yangu ili niangalie kama kuna watu au hakuna, ili nianze kuogelea ili nitimize sharti la mizimu. Ile najiandaa tu kutoka nje nikaogelee kwenye maji ya mvua. Ghafla nikasikia kuna mtu anakuja. Ikabidi nitulie kwanza, ili kama atapita apite, alafu mimi niende zangu nje. Odi. Odi. Nani tena huyu? Nilijiuliza. Nikaamua nikimbie kwanza ndani nikavae nguo, maana muda huo nilikuwa nipo mtupu kabisa. Karibu, nilimkaribisha. Kumbe alikuwa ni rafiki yangu Lazaro, ambaye nilisomaga naye enzi hizo. Asante, nishakaribia. Vipi, mbona upo hivyo Shabani? Yaani mvua yote hii bado upo tumbo wazi kweli jamani, eh? Aliniuliza. Amna, amna bana. Nilikuwa napunga upepo kidogo, sasa bahati mbaya na mvua nayo ikaanza nyesha. Yaani niliamua nikae kae tu. Niliamua nimdanganye tu, ila ukweli nilivua lile shati ili niweze kwenda kuogelea nje na kufata masharti ya mganga. Sasa rafiki yangu, vipi kuhusu lile jambo? Umekubali? Aliniuliza Lazaro. Jambo gani? Jambo gani tena hilo? Kwa maana ushasahau? Akaguna. Nilikuahidi kuwa nitakusaidia. Sasa nishapata suluhisho la matatizo yako. Unasema kweli Lazaro? Kwa hiyo sasa hivi matatizo basi tena, eh? Ndio. Kama upo tayari katika hilo twende, twende. Kama uko tayari twende. Nikasema sawa, ngoja nivae shati twende. Nikaamua niende na rafiki yangu anisaidie, maana mganga alinichosha na masharti yake mazito. Tulifika hiyo sehemu ambayo rafiki yangu aliniambia kuwa huko nitapona matatizo yangu yote. Karibu Shabani, karibu Shabani. Hapa ndiyo pale nilipokuambia sasa. Kwani hapa ni wapi Lazaro? Si kanisani jamani? Niliuliza, maana nilikuwa sielewi kama tunakuja pale kabisa kabisa. Ila rafiki yangu akanisihi nitulie kwanza. Nikiwa nimekaa pale, ghafla nikashangaa, naona kama kuna kitu kinanigonga kwenye kichwa hivi. Una nini wewe Shabani? Lazaro aliniuliza. Nikashindwa kumjibu ghafla. Nikashindwa kumjibu kabisa. Ghafla yule mwanamume ambaye nililetwa kwake anitibu matatizo yangu alikuwa ni mchungaji, akaanza kukemea pepo mchafu na kuamuru mwachie kijana huyu haraka. Kabla hajaendelea kuomba, nikashangaa natoka nje nakimbia. Hata walipojaribu kunikimbiza walishindwa kabisa.
Da, ilikuwa ni majaribu makubwa. Nilikuja kushtuka tayari nilishafika mbali na kuanza kujiuliza rafiki yangu Lazaro yuko wapi? Nilijiuliza sana, kwani nilisahau kama nilienda kwa mchungaji. Nikiwa nimesimama nisijue nini nifanye, ghafla nikahisi maumivu makali kwenye kichwa changu. Nikaamua nirudi nyumbani ili niende nikapumzike kwanza, maana toka muda huo sikujua nini nifanye. Kikanipata kikohozi cha ghafla, nikakohoa kama mara mbili hivi. Ajabu, nilifika nyumbani na ghafla usingizi ukawa umenipitia. Ikanijia ndoto, jitu la ajabu likanikimbiza. Nikashtuka kutoka usingizini. Ghafla nikakumbuka yale masharti ya mganga, na ilikuwa zimebaki siku chache tu. Nikaamua niende nikatimize kwanza masharti ya yule mganga. Nilitoka nyumbani mida ya jioni kwa lengo la kwenda makaburini kwa dhumuni la kuoga na kula eneo lile. Basi nikaanza safari ya kwenda huko. Nikaandaa chakula changu ambacho nilinunua njiani tu. Mbona sehemu yenyewe mbali hivi jamani? Au huyu mganga anataka mimi nipotee huku kabisa eh? Nilijiuliza maswali ambayo majibu yake sikujua nani wa kunijibu mpaka muda wote huo wakati najiuliza. Nilifika eneo la makaburini mida ya jioni kabisa. Basi nikaamua niende kwenye mmoja wapo la kaburi lililopo katika eneo hilo. Nilifika na kuanza kula chakula changu. Ajabu, kile nilivyokuwa nakula chakula kile kilikuwa hakipungui. Eh? Mbona maajabu haya jamani? Mbona chakula hakiishi jamani? Nilijiuliza mwenyewe. Hapa bora nisipoteze muda, nianze kuoga chapu, nisepe kabla vigagula hawajanikuta hapa. Nikavua nguo kwa lengo la kuanza kuoga eneo lile ili niweze kutimiza tu masharti ya mganga. Ila ghafla nilivyoanza kuoga eneo lile, ajabu nikashangaa kuona maji yaliyokuwa nayo yakibadilika na kuwa damu kabisa. Yaani ndugu mpenzi msikilizaji, yaani maji yale yalikuwa yakibadilika kiasi kwamba nilishangaa sana. Nini tena hiki? Mbona maajabu jamani? Da, mambo yale ni mazito sana, hatari sana. Shabani, Shabani! Nilishangaa sauti ya mtu ikiniita kutoka nyuma kwangu. La haula! Sikuyaamini macho yangu kwa kile nilichokaa kukiona, kwani ghafla nikajikuta napoteza nuru tena na nisijue nini kinachoendelea. Nilikuja kushtuka mida ya jioni kabisa, huku nikiwa najaribu kuvuta kumbukumbu, maana toka muda huu nilikuwa sikumbuki chochote kile. Hivi mimi nimekuja kufanya nini kwani huku eneo la makaburini kama hili ambalo wanaishi wafu jamani? Hii mitihani hii. Nikiwa bado natafakari, Nimewezaje kufika pale? Ghafla upepo mkali ukavuma, nami nikajikuta kwenye usingizi mzito sana, usingizi ambao uliambatana na ndoto ya ajabu. Hapana, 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 hapana jamani, hapana, msimuue, niueni mimi, hapana, hapana, msiniue, niueni mimi jamani, tafadhali. Nilishtuka kutoka usingizini. Ajabu, nilikuwa nipo eneo jingine tena tofauti na lile la mwanzo. Hii ndoto inamaanisha nini sasa? Kwa maana mke wangu atakufa ama inakuwaje? Nikajikuta nasema tena lile neno la hapana, hapana. Hatari kweli kweli. Lakini hapa si eneo la kwa mganga jamani. Sasa nimefuata nini tena? Kwanza mimi sitaki tena mambo haya. Mtu unapewa masharti kama unauziwa uhai bana. Hapa ngoja nitafute msaada niondoke eneo hili. Ile naanza kupiga hatua tu, nikashangaa nikivutwa kuelekea kwenye banda kubwa la yule mganga. Shabani, hauna ujanja tena, kwani ulikubali mwenyewe yale masharti ya mizimu, na sasa imekasirika mizimu, inataka utimize masharti yake yote, la sivyo mke wako na shemeji yako wote watakufa. Alinambia. Watakufa? Kwanza wako wapi? Nataka niwafate maana nishachoka, nilimuuliza. Unajikuta shujaa Shabani? Aya, tizama hapa kwenye kiganja changu. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Hey, mke wangu ndo yupo hivi sasa hivi? Ay, Mungu wangu, toba, toba, toba. Kwani amewakosea nini mpaka mumtese hivi? Amewakosea nini mke wangu? Amewakosea nini jamani? Mbona mnamtesa sana? Ah. Huku machozi ya uchungu yakiwa yananitoka kwenye macho yangu, kwani nilimwona mke wangu Mama Mena akiwa amekonda sana, huku akifanyishwa kazi ngumu na viumbe vya ajabu. Hakika nilihisi nguvu ziliniisha. Nguvu ziliniisha.
Sasa chagua moja, utimize masharti ya mizimu au uwache mke wako afe na wewe ubaki kuwa msukule. Yaani wewe
utabaki kuwa msukule wa mizimu yangu. Maneno ya yule mganga yalikuwa kama mwiba kwangu, kwani mpaka muda huo sikujua nichague nini. Ngoja nikajifikirie, nitakupa jibu, nilimwambia. Nikashangaa kuona akibadilika ghafla.
Chagua sasa hivi. Chagua sasa hivi. Mizimu imekasirika,
alisema yule mganga. Sawa bwana. Sawa, sawa. Sawa, sawa, nimekubali kufuata masharti. Nimekubali. Nimekubali kufuata masharti yoyote mimi. Nilisema sasa nilishamua liwalo na liwe, maana nilikuwa nampenda sana mke wangu.
Ya, vizuri sana kijana. Sasa inabidi umalize yale masharti yaliyobaki. Upo tayari?
Ndiyo, niko tayari, nilisema, lakini pia mzimu ukawa unanifokea kweli kweli. Lakini nilisema niko tayari, lakini pia mzimu unazidi kunifokea. Haya.
Ya, Shabani, uko tayari, lakini mzimu umekupa adhabu nyingine kutokana na wewe kuchelewa kukamilisha yale masharti ya awali. Mzimu umeongeza masharti mengine.
Lipi tena mganga? Niliuliza.
Inabidi uende ukalale na mtu aliyekufa. Yaani uende makaburini ufukue kaburi moja moja mpaka ukute ni maiti ya mwanamke, afu ulale naye. Sawa Shabani?
Du, hey. Mbona magumu hivi? Hakuna masharti mengine jamani?
Hakuna. Ukifanya hivyo kila kitu chako kitaenda sawa, ila ukikaidi tu utakufa. Tena ufike makaburi yale ya miaka ya zamani ya mababu yale.
Ndugu zangu, hivi kwa nini mimi? Kwa nini mimi jamani? Ona sasa leo hii nikafanya mapenzi na mfu kweli? Jamani, matatizo haya. Mungu wangu. Niliamua kuondoka eneo lile, maana toka muda huo akili ilikuwa haiko sawa kabisa. Sasa naelekea wapi mimi? Nikiwa nimesimama, ghafla mvua ikanyesha. Nikaona huu ndo muda mzuri wa kutimiza sharti la mganga. Nikaanza kuvua nguo na kwenda kuogelea barabarani. Hakika ilikuwa ni aibu sana kwangu, ila magumu ya maisha na shida yakanifanya niwe hivi. Nikiwa naendelea kuogelea, ghafla watu wakaanza kupita njia ile, wengi tu. Walijua labda mimi ni chizi, wengine wakasema nimelewa. Nikashangaa. Wengine wakaja na kamera zao katika eneo lile. Nikaona njia rahisi ni kukimbia tu sehemu ile. Yaani walichukua kamera zao ili mradi wanione nikoje. Da, masharti mengine haya. Ghafla giza likatanda. Giza likatanda juu angani kubwa kabisa. Nikawa sioni ninapokimbia. Nikashangaa naingia kwenye pango huku kukiwa na watu wakisherekea, huku wakiwa wako uchi kabisa, yani wako watupu wa nyama. Nilishangazwa kwa kweli. Yaani mbio zangu ili nikajitetee, najikuta mbio zile zimefikia huko. La haula. Huu ni mitihani. Ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi, mimi naitwa Mr. Mengi, ndiyo mwanasimulizi wako wa leo wa simulizi hii, na kuomba usikose kusikiliza simulizi hii katika sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza tu, tunaendelea katika sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, lakini kama ni mwenyeji usisahau kushusha comment yako
Kwani sisi tupo kwa ajili yako. Nawapenda sana washabiki wangu, nawapenda sana washabiki wa Mengi Simulizi. Namba zangu za WhatsApp 0712 1769 10. Tunaruhusu ushauri, mawazo na kila kitu, tuko pamoja. Nawapenda sana. I love you, I love you, I love you so much. You're welcome. This is Mengi Simulizi or Mengi Stories. Thank you for listening. Wow. Usisahau sehemu inayofuata.